Karibu Tuzo Online.
Kuelekea mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Simba itacheza dhidi ya jwaneng Galaxy, huku mchezo wa mkondo wa pili ukipangwa kuchezwa uwanja wa Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Sasa kuna taarifa ambayo nadhani watu wengi inaweza ikawashtua kuhusu Pape Ousmane Sakho. Mkuu wa kitengo cha maudhui wa Simba Ali Shatri amesema kiungo mshambuliaji kutoka nchini Senegal Pape Ousmane Sakho yupo chini ya uangalizi maalum wa madaktari kufuatia majeraha ambayo aliyapata katika mchezo wao uliopita dhidi ya Dodoma Jiji. Katika mchezo huu ambao Simba walilazimika kufanya mabadiliko matatu ya lazima kutokana na majeruhi, ambapo alianza kutoka Pape Ousmane Sakho, ilikuwa ni dakika 12 ya mchezo na nafasi yake kuchukuliwa na Rally Bwalya dakika 41, wakati Kennedy Juma alitoka na nafasi yake kuchukuliwa na Henock Inonga Baka kabla ya dakika 63 Tadeo Lwanga kutoka na kuingia Duncan Nyoni. Shatri amesema Sakho alipata majeraha makubwa, hivyo amewekewa uangalizi mkubwa wa madaktari wa klabu ya Simba ili kuangalia kama ataweza kurejea dimbani siku za karibuni. Amesema wachezaji wengine waliokuwa majeruhi wamesharejea katika majukumu ya kujiandaa na mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao utawakutanisha dhidi ya jwaneng Galaxy mwishoni mwa juma lijalo. Nimnukuu kile ambacho amekisema: kikosi kinaendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo wetu ujao wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya jwaneng Galaxy ya Botswana ambao kwetu utakuwa mchezo wa kwanza katika michuano ya msimu huu. Habari njema kwetu na kwa benchi la ufundi ni kuwa tayari majeruhi wote wa kikosi wamepona na kuanza mazoezi, isipokuwa Pape Ousmane Sakho ambaye alipata majeraha katika mchezo wetu uliopita wa ligi kuu bara dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa sasa amewekwa chini ya uangalizi maalum wa madaktari ili kujua kama atakuwa tayari kwa ajili ya mchezo huo. Wakati huo huo, mabingwa wa soka nchini Botswana jwaneng Galaxy wao wametuma salamu kwa mabingwa wa soka Tanzania bara Simba Sports Club kuelekea mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao utazikutanisha timu hizo mwishoni mwa juma hili. Jwaneng Galaxy wataanzia nyumbani kabla ya kumaliza mchezo wa mkondo wa pili, mchezo ambao utachezwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mkuu wa benchi la ufundi la jwaneng Galaxy Morena Ramoreboli yeye amesema wamedhamiria kuishangaza Afrika kwa kuibamiza Simba Sports Club katika michezo hiyo miwili ili watinge kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu hiyo ya Botswana. Morena yeye anasema kwamba anaamini suala hilo linawezekana licha ya kukiri Simba ni klabu kubwa katika ukanda wa bara la Afrika baada ya kuonesha maajabu kwenye michuano ligi ya mabingwa msimu uliopita. Nimnukuu kile ambacho amekisema: ninaheshimu sana uwezo wa Simba ambao wameuonesha katika miaka hivi karibuni. Katika michuano ya kimataifa wamefika hatua nzuri, ni timu kubwa, hivyo tunatakiwa kupambana haswa ili kutimiza malengo yetu ambayo ni kusonga mbele. Tunayo faida ya kuanzia nyumbani, hivyo tunatakiwa kufanya vizuri katika mchezo wetu wa mwanzo. Tutapambana kuhakikisha tunasonga mbele. Hakuna namna nyingine zaidi ya kwenda kupambana na Simba. Hayo yalikuwa ni maneno ya Morena. Msimu wa 2020-2021 Simba ilifika hatua ya robo fainali na kuondoshwa kwenye michuano hiyo kwa kufungwa mabao 4-3 na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, wakati jwaneng Galaxy ilipenya katika hatua ya awali na kutinga hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika kufuatia kuibamiza DFC Seme ya pale Jamhuri ya Afrika ya Kati kwa jumla mabao 2-1. Mfuatiliaji, unaweza kutabiria matokeo yako kwa kuandika kwenye comment section hapo chini, lakini pia nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kuturn on alama notification ili kuwa wa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.